Studio, kama ambavyo mnaona picha za zoezi zima au mchakato wa kufukua kwa kukuta mwili na baadaye kufukia, imechukua muda wa kuanzia saa 11 hapo jana hadi saa 1 kasoro jioni, na likihusisha wananchi wenyewe, baadhi ya askari polisi kwa maana ya kulinda pale na mtaalamu ambaye alifanya uchunguzi kwa maana ya postmortem, na mwili umekutwa. Lakini ni tukio ambalo linazua taharuki na pengine limeleta mtazamo mpya. Awali ikiaminika sana katika ushirikina, lakini sasa kidogo wananchi wanaanza kuona huenda labda aliyezikwa na kutambuliwa wakati ule hakuwa yeye. 9, 10 itajulikana mara baada ya matokeo ya uchunguzi kufanyika, kwa sababu sempuli za mwili huo, lakini sempuli ambazo pia zinatakiwa kuchukuliwa ni za yule kijana aliyepatikana akiwa hai ambaye alikuwa anadhaniwa kuwa ndio alikuwa katika kaburi hilo. Vyote vinapelekwa katika mkemia mkuu wa serikali ambaye pia atatoa majibu ya vinasaba kuona ikiwa alikuwa ni yeye au la. Na kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ASP Philemon Makungu hii leo amesema majibu kamili watayatoa mara baada ya sampuli hizo majibu yake kupatikana kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali, lakini akithibitisha kwamba tukio la askari waliokuwa pale na zoezi zima la kufukua na kufukia ni tukio ambalo limefanyika katika utaratibu ule ambao waliahidi. Jambo kubwa tu kwa wale ambao walikuwa hawaelewi ni kwamba mnamo mwezi wa 4 kijana Henry James alipotea katika kijiji cha Kandaga akiwa pia afya yake ya akili haikuelezwa kuwa ni nzuri, na baadaye alionekana kulikuwa na ajali ambayo mwisho wa siku ilidhaniwa kwamba yeye ni mhusika na ndugu walitambua na baadhi ya wananchi na wakazikwa. Lakini mwezi wa 12 mwaka jana sasa akaonekana katika kijiji cha Kimbwela kwamba ni yeye yupo, ikazua taharuki. Mwisho wa siku polisi wakaahidi kaburi lile kufukuliwa ili kujiridhisha, na ndio tukio ambalo jana limefanyika, na sasa tunasubiri ufafanuzi wa polisi juu ya namna ambavyo uchunguzi umefanyika. Je, ni kweli kile ambacho wamekiona kaburini kina uhusiano na kijana ambaye anapatikana kuwa hai au la? Jacob Ruvilo, Azam News, Kigoma.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.